Nimekulia Hale, kazi zangu nafanyia Hale.
Sasa Hale na Ngojoro, Ngojoro huku kwa Mgwe ulipata nini?
Kule kuna nani, kuna shamba la kaka kule.
Ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Cyril Mchembe, akimhoji Mtanzania Hassan Ramadhani baada ya kukamatwa na raia 9 wa Ethiopia. Na hapa kaimu ofisa uhamiaji wilaya Handeni Mkumbo Gideon anatoa taarifa jinsi walivyowakamata wahamiaji hao haramu.
Mnamo tarehe 23 na 24 Septemba 2022 maeneo ya huko Ngojoro, kata ya Kwamgwe, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, jeshi la uhamiaji kushirikiana na jeshi la polisi tulifanikiwa kukamata raia 9 wa Ethiopia walioingia nchini kinyume cha sheria, kwani walifichwa kwenye mashamba ya michungwa ili watafutiwe usafiri. Na Mtanzania tajwa Ramadhani Hassani ambaye ni mkazi wa Hale alikuwa akiwatafutia usafiri ili aweze kuwabeba kuwapeleka sehemu nyingine. Watuhumiwa wote tumewakamata, wako mikononi mwetu na tunawafikisha mahakamani kwa ajili ya sheria kuweza kuchukua mkondo wake.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amesema katika eneo hilo la kata ya Kwamgwe imeonekana ni kituo cha kupitisha wahamiaji haramu wakitokea Michungwani na Hale, hivyo wameanzisha kampeni maalum ya kuwatambua na kuwakamata raia hao wa kigeni wanaoingia nchini kinyume cha sheria.
Kamati ya usalama tulifanya ziara kwa Mgwe ambako pameonekana ni senta ambayo inapitisha wahamiaji haramu wakitokea huku Michungwani na Hale. Wiki iliyopita tuliwakamata watatu na leo tumewakamata 9 na Mswahili au Mtanzania mmoja. Tunachoendelea kusema ni kwamba wananchi wa Handeni wana jambo lao na jambo lao linafanikiwa. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, kama huyu aliyekamatwa, ni aibu sana kumuona Mtanzania unahujumu usalama wa nchi yako. Lakini sio huyu, tulikamata mpaka mwanamke akiwa anaendesha gari, amebeba wahamiaji haramu, ameweka tinted, haonekani, lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, polisi walimuona na waliweza kumkamata.
Kutokana na kampeni hiyo pia, mkuu wa wilaya ameviomba vyombo vya habari kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za masuala ya upitishwaji wa wahamiaji haramu na serikali itatoa ushirikiano.